Karibuni sana kwa hii channel ya Chisaka Update, na nashukuru Mungu kwa umbali huo ametuokoa, ametubariki na ametuongoza kwa maisha yetu yote. So guys, yeah, mimi nimekuwa na kina Rafu na Chisaka hapa hivi, tulikuwa tunaomba vizuri ili tukaweze kupata hiyo fimbo, ile fimbo ambayo ilikuwa na damu, na kwa ajili Mungu atuachi, tuliamua kujaribu kuomba sasa. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kwa neema ya Mungu, Mtume Aziz akakuja akatupatia instruction that about the stick, hiyo muti, na nashukuru sana kwa Mtume Aziz, alikuja kwa niaba ya mtu mwingine ndani akasema that tujaribu tuangalie hiyo kijiti, hiyo muti ambayo ilikuwa na ule mzee. Na guys, wenye mmeona hiyo muti ilikuwa na powers mingi sana. So guys, tafadhali kwa Mtume Aziz tunamshukuru sana. Tena pia kitabu, hiyo kitabu pia leo tumekuwa nayo kujaribu kuichukua na ndugu yangu hapa Chisaka.
So guys, venye mmeona, I think hii vita tumepigana nayo vita tumemaliza, vita tumeshinda. And najua watu wengi waja subscribe to this channel, please. This is a channel for updates, nawaletea update venye kumeenda. So if you have not subscribed to this channel, please do so. Subscribe, comment, share, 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 please.
Share.
This is my another channel. Let's take it far and everything will be okay. So guys, wachawi karash And I thank God from today.
wameenda wote sasa.
I thank God from today at least I'll be sleeping in peace. I'll be doing my things in peace.
Hata mimi niko free.
'Cause wale watu walikuwa wananiapia, wananisumbua kwa ndoto, wananisumbua mpaka nakosa kulala kwangu, nalala kwa msitu. At least today tumerudisha Aziz. Aziz is back strong and yeah. So guys, what I want to say, thank you so much.
Tumeshukuru sana pia.
Maombi ndio kitu ya maana sana. Mmetuombea and kila kitu najua itakuwa sawa. So guys, I don't have much to say. Kwa wenye waja subscribe, I still repeat, kwa wenye waja subscribe to this channel, please do so.
Subscribe. Please.
Subscribe, subscribe, subscribe and subscribe. Mmoja mkisubscribe tufikishe 1K subscribers and I think from tomorrow, from the other day, any day we will be updating you on good news because Aziz is back.
Aziz amerudi, yeah.
And Aziz akirudi, kazi ya Mungu lazima ifanyike.
Lazima ifanyike.
Kazi ya Mungu lazima ifanyike. So guys, thank you so much for watching. I'll be leaving. So this is my cameraman by the way. Ndio ametusaidia sana. So cameraman, chenye naweza mwambia, keep praying. Usiache kuomba and kila kitu itakuwa sawa. So ongea na fans uambie wazidi kukusupport na kila kitu itakuwa sawa.
Niongee nao.
Guys, I love you so much. Thank you so much for supporting. Mmenisupport sana. I really love that.
Yo, so guys, mmesikia hapa hivi my brother Chisaka venye amewambia that now hao wachawi sasa wameenda. Now we are free for that, na tunashukuru sana kwa hiyo. Na pia huu ndugu yangu Raf pia tumekuwa naye hapa hivi pia, na pia kwa free. So the next thing sasa ni maombi, sasa maombi ile strong tumpate. And sasa guys, please, kama hujawatch hii video, please just watch, subscribe manze, subscribe. So hapa hivi ni kwangu, Chisaka ameenda sasa, ameenda kwake, Rafa ameenda kwake. So mimi sasa ndio niko kwangu sasa hii. So mimi niko na furaha sana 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 sana. Niko na furaha kuona that hawa wachawi wameondoka, wameondoka. Hey, thank you Lord. So guys, ukiwa hapo una watch, just send fire. Yaani usiseme tu Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Yaani ni kwa neema, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Wanasemanga that ukiwa na imani ndani yako, Mungu pia atakuonekania. So guys, tafadhali kama unawatch video, kuwa na imani. Kuwa na imani kwa kazi yako, ukuwe na imani kwa kila kitu yako yenye unafanya, ukuwe na imani kwa kila jambo ambayo unafanya. So, juu kuna mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa Biblia na alikuwa mtumishi wa Mungu. Wenye alipokuwa mgonjwa kulikuwa na watumishi pia wake wa mkono. Akaambia that endeni mwangalie Yesu, mwambie Yesu akuje aniponye. Juu imani yake, imani ya huyo mtumishi wa Mungu ndio ilimponya. Akaambia Yesu that say only one word, nitapona. Ndipo Yesu akamwambia juu imani yako ifanya nini, imekuponya. So guys, pia wewe just believe in God, believe in God, believe, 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 believe like Raf and Chisaka, and believe that Aziz atarudi. Right now tunafurahia kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Guys, mimi niko na furaha, sijui niwaambie nini, sijui niwasimulie nini. Vile mlikuwa mnaona ati naenda kukunya, mara wao nakunywa maji, nini. Hiyo ilikuwa temptations. Temptations ilikuwa mingi. And right now I'm rejoicing because hata mimi nilikuwa kwangu jana jana nikaanza kulala ni kama sijisikii vizuri, naamuka amuka, si feel poa, lakini nikasema there's something going on. Nikaamka usiku ya saa 6 usiku nikasema hapana, ai, hii si ya kawaida. Nikapigia Raf simu, Raf, hii si ya kawaida, kuna kitu leo ambao inakuja ku happen. Ndio nimeona kweli Mtume Aziz alikuwa kumbe ni yeye anakuja kutuokoa. So mimi guys, wenyewe huyu Mungu haachi mtu wake. Kama uko hapo Gulf, uko wapi, uko side za Western, uko side za wapi, just believe in only one thing, God, eh? Mungu. Huyu Mungu mimi leo nimeshuhudia Mungu wangu. Nimeshuhudia Mungu wangu juu hapa ni kwangu na watu walikuwa pia maeneo ya kwangu. Eh? For the first time Mtume Aziz amekuja kwangu, tukakemea kila kitu na mimi najua boma yangu imebarikiwa. Semeni amen. Leo nahubiria, leo nahubiria. So guys, mimi sina kumpatia Mungu, bali tu I will continue praying God kwa kila jambo. Juu Mungu, kama si Mungu singekuwa hapa ase. Kama si Jehova singekuwa hapa. Ninapokumbuka yale ambayo yali happen ile siku, siwezi ambia Mungu ati yeye Mungu nini, hapana. I will keep on rejoicing God. I will keep on. Siwezi sema kitu mbaya yenye ati oh nini, hapana. So mimi so guys, hii video ikimaliza kuisha nitawaambia that just subscribe please, subscribe tu, subscribe tu, ndafurahia. Subscribe na ushare kwa marafiki wako, waambie that hii channel ndio our backup channel, Chisaka Update. Chisaka Update. Na kwa wale ambao wanijui, mimi ni cameraman. Yeah, mimi ndio niko na Chisaka. Chisaka ni kama brother yangu, Raf pia kama brother yangu. Yeah, tumefanya kazi nao, bado tuko nao kwa hii journey pia. Vile ilikuwa journey hii ya mambo na wachawi mpaka sasa wameisha, tulikuwa nao. So hao ndio marafiki. So mimi ninapomaliza hii video, I will sing to only one song ya kuambia Mungu ni asanti. Ni nani kama wewe Jehova, nani kama wewe? Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Ni nani kama wewe Jehova, nani Kama wewe, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu kama wewe Jehova, nani kama wewe? Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Yaani Mungu ni Jehova Jire ambaye aliyetuokoa. Imagine Yesu alikufa kwa niaba yetu na akaambia Mungu wasamee. Eh? Ingekuwa binadamu angesema that ah, siwezi wasamee, lakini hadi pia Aziz pia alipitia. Kwa hii mission nimekuwa na Aziz ametuongoza. Eh? So guys, nikimaliza hii video just let me pray, niambie Mungu ni asante. Tuamini na tuombe. Baba, ni asante Mungu wangu, wewe ni Mungu mkuu Jehova, kwa hii mchana leo Jehova. Nasema ni asante Mungu wangu kwa ndugu zangu Rafu na Chisaka. Mungu wangu, mtumishi wako Aziz alikuwa kwa Jehova. Nashukuru Mungu wangu kwa niaba ya Aziz na kila mmoja wetu Jehova. Umetuongoza kwa hii mission Jehova. Mungu wangu, tunasema ni asanti kwa wachawi ambao Baba wameweza kuondoka Mungu wangu Jehova. Ni asanti kwa kila jambo Mungu wangu Jehova. Mungu wangu Jehova, kaa nasi Jehova, kila pahali Jehova, zingira boma yangu Jehova, zingira boma ya Rafu Jehova, zingira Chisaka Jehova, kama wewe ni Mungu mkuu Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova, wewe ni Jehova Jire Mungu wangu Jehova. Ni asanti Mungu wangu, naomba na kuamini, amen. Asante guys, mbarikiwe sana. Subscribe, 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 share kwa kila group, share kwa kila pahali penye unaona kuna tu ka online kiasi na share hapo tu. Thank you so much. I love you guys. Mwah.